Hii nimeamua nimchore tu mama yangu, make huyo ni mtu kiburi. Bora nimchore mwenyewe mama yangu hapa. Zuchu, make naona kama vile huelewi. Mbona hueleweki? Ndio nataka nichore upande bibi, acha nichore Zuchu, upande wa pili nichore Bi Khadija. Namchora mama mkwe. Eh bale, we good in Dubai. Big bana, I like this.
Bwana, tarehe 27
Yeah, tarehe 27 Kigoma, eh.
Kigoma.
Eh?
Unajua mimi kiukweli kwa sitaki kuja Kigoma mpaka baada ya anniversary yangu nyingine ya miaka yangu kadhaa ya muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna kampeni ya Babalevo, naachaje kuja Kigoma? Yaani naacha vipi?
Eh bale.
Yaani nashindwaje kuto kuja Kigoma? Yaani hebu vaa viatu vangu. Nawezaje kuto kuja Kigoma wakati Babalevo ndo mbunge mgombea?
Ndio anagombea.
Yaani naacha vipi kuja?
Ah, kwa kweli njoo nisaidie ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu niko hapo.
Vita ni kubwa na bigi. Katika kitu ambacho kinaniumiza sasa hivi ni kwamba kila mtu anataka kuja Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wanakusindikiza 350.
Kwa kweli. Nitakodisha ndege, sijui itatosha watu wangapi sasa hapo tuangalie.
Na nadhani inabidi tukodishe ndege, lakini pia wengine watapanda ya Tanzania. Tumsupport mama kidogo kwenye ya Tanzania.
Of course Tanzania watakuja watu wa Tanzania.
Yes. Yeah.
Nitakuja ndege binafsi.
Yes. Na helicopter bigi.
Naenda na helicopter.
Tunapata na helicopter. Eh, tupate helicopter.
Okay, Babalevo kasema je na ndege binafsi na helicopter.
Yeah.
Nitakuja nazo Kigoma.
Yes. Tarehe 27 Kawawa.
Kwa mfano nikija na helicopter nikizunguka zunguka mitaa ifai unafaa.
Inafaa ushuke uende na helicopter utue Kibirizi kidogo, ukitoka utue Bangwe, ukitoka utue Buzebazeba, ukitoka utue Katubuka, yani kata zote zile kubwa. Alafu mwisho unaenda kutua pale Mwanga Community Center, biashara imekwisha. Tunakutana Kawawa tarehe 27, Mzee Lukuga.
Jamani unachagua mwenyewe.
Yeah? Yeah.
Unataka elimu au maendeleo? Mimi mwenyewe sijasoma na maendeleo nayo. Kazi kwako. Unataka elimu au maendeleo?
Eh? Eh, bane. Thank you.